Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Jana nilikuwa nawaambia maandamano ya Sydney pale Australia. Unajua kumetokea maandamano ambayo yamevunja rekodi. Inakadiriwa zaidi ya watu 300,000 waliandamana pale Sydney kwa kile ambacho wanaonyesha. Lakini unaona shinikizo la chini ndani ya Sydney. Sydney Australia ni ulimwengu mwingine kabisa kule mbali, yani wala hawako hapo. Lakini hebu tazama mwitikio wa watu ulivyotoka. Lakini serikali ya Australia imesimamia wapi? Kuwa wanasema kuwa bado tunafikiria sisi hatujafika kwenye hizo hatua. Yani serikali ya Australia iko kwenye njia ya Italia na Ujerumani, bado wako mbali hata kusema kuwa tunataka kutambua taifa la Palestina. Pia wako mbali hao Australia. Sasa yanaendelea mengi duniani, yapo mengi yanaendelea. Kule ndani ya Israeli, kura ya maoni ambayo ilifanyika Jumapili ilifichua kupungua kwa imani ya umma wa Israeli kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na serikali yake pamoja na jeshi. Mnakumbuka wiki jana niliwapa uchunguzi uliofanyika ndani ya Marekani ukionyesha haya haya unayoonyesha, na hata jana nilipokuwa nikizungumza leo nadhani nilizungumza kule YouTube, nadhani nilikuwa nimewaelezea mwelekeo wa anguko la serikali ya Trump, au naweza kusema mwelekeo wa anguko la Trump linakoelekea, kwa sababu Trump ni kama haeleweki hivi sasa. Hajulikani rafiki yake nani, adui yake nani, ni kama amebaki yeye na Israeli tu. Kimtazama ugomvi wake umekuwa ni mkubwa endelevu kwa wengine, na hii ni ishara kubwa ya kuwa sera zimebadilika sana za washirika wa magharibi kuelekea Marekani, na huenda Marekani akajikuta amebaki peke yake kwa wakati fulani, au amebaki yeye na Israel. Kwa hiyo kuna shinikizo kubwa sana, na Marekani bado anaamini kuwa ana turufu mbili bado anaweza akazitumia, vikwazo na ushuru, ambao Trump ndio amekuwa akivitumia sana, kuwa tutampiga vikwazo, tutakuongezea kodi. Nadhani ndio hiyo amebaki anatumia. Lakini ukikaunti, jamani, tuko mwezi wa 8, Trump ameingia Januari, tuko mwezi wa 8, Trump anavuta miezi 8 ofisi ya Oval yupo. Kwa hiyo ukikaunti utaanza kuona kuwa muda wa Trump uliobaki madarakani ni mdogo. Wastani ni miaka 3 tu ambayo imebaki kabla ya kuanza kuelekea kufikiria nani anakwenda wapi. Ndio maana huwa ninawaambia kuwa katika kipindi hiki kilichobaki, nadhani dunia hii inaweza ikashuhudia vurugu kubwa zaidi za ulimwengu ambao haujatulia katika kipindi hiki cha miaka 3 ijayo. Hapatopatikana utulivu katika kipindi hiki, kwa sababu kila upande umekuwa na fursa yake ya kutaka kujijenga katika kipindi hiki. Na vurugu nyingi, unajua Wayahudi duniani wako chini ya 1% tu, lakini unaambiwa zaidi ya 90% ya matatizo duniani wao wana mikono yao, wamehusika. Trump ndio turufu pekee. Naweza kusema kuwa Trump ndio, naweza kusema kama kitu pekee Wazayuni walikuwa wanakihitaji duniani katika tangu kuundwa kwao, yani tangu kuundwa kwa hili taifa linaitwa Israeli, basi katika kuundwa kwao basi hawajawahi kupata kiongozi yoyote Marekani ambaye kumzidi Trump. Trump ni upande wao sawa sawa. Jamani, unajua kuna picha moja tunaiona Gaza, kile uharibifu, starvation, ile njaa na vitu vingi vinavyoendelea Gaza. Hiyo ni taswira moja tunayoiona Gaza, ambayo inafichwa kwa Gaza ndio iko published, yani kuwa kile tunachokiona Gaza ndio kiko printed, yani watu ndio mnakiona zaidi. Lakini chini ya Gaza kuna uhalifu uliovuka mstari unafanyika Ukingo wa Magharibi, kwa sababu umefunikwa na taarifa za Gaza. Yani Israeli wanatumia taarifa za Gaza kama turufu muhimu kabisa ya kuendeleza kile wanachokiendeleza Ukingo wa Magharibi. Uharibifu, uporaji. Huwezi kuamini, Israeli wamefuta vibali vingi vya ujenzi, yani kule vya majengo kule Ukingo wa Magharibi wamevifuta, kwa sababu wao ndio wana amri, wao ndio kila kitu. Yani wamefuta vibali vingi ili kuzuia Wapalestina, yani na vibali vingi vimefutwa kwa Wapalestina. Yani kuna mamia kwa mamia ya Wapalestina, yani Wapalestina zaidi ya 64,000 64,000 namba mpaka wiki jana ambao hawana makazi, na kabla ya mwaka mmoja wote walikuwa na makazi yao, yani walikuwa na nyumba zao wanaishi, lakini wameondolewa kutoka kwenye kambi za Tulkarem, Tubas na kambi za Jenin. Wanaishi kama ndege, wengine wanaishi kwenye familia za ndugu zao na nini. Lakini hapa sauti haiwezi kaenda mbali zaidi kwa sababu sauti kubwa ipo Gaza, na hicho ndio tunachokiona Gaza. Lakini hapa kuna uharibifu mkubwa unatokea, unafanywa kwa makusudi kabisa kuhakikisha kuwa tunaenda kudestroy kile kitu kinaitwa State of Palestine in future, yani kuwa hakuna kabisa ndoto ya kuwepo kama kutakuwepo na taifa lolote linaitwa la Palestina in future. Kwa hiyo hicho kinafanyika. So utafiti uliofanywa na taasisi ya mafunzo ya usalama wa kitaifa, taasisi ya utafiti yenye makao yake makuu mjini Tel Aviv, ulionyesha kuwa asilimia 76 ya Waisraeli wamepoteza imani na serikali ya Netanyahu ambayo imekuwa madarakani tangu Disemba 2022. Asilimia 76. Asilimia 76 haina uhalali. Yani wamepoteza imani na serikali ya Netanyahu. Asilimia 76 ni namba kubwa sana sana sana, namba kubwa sana. Kwa hiyo mnapomwona Netanyahu hataki kumaliza hii mizozo kwa sababu ndani ya nchi siasa imemkalia pabaya, ndani ya nchi hana chake. Kwa hiyo anaamua kukuza mizozo ya nje iwe mikubwa, chokore hapa, anzishe hapa, anzishe hapa, ili aweze kujipanga vizuri, kujua nini itatokea nini. Sasa utafiti uligundua kuwa imani ya umma kwa serikali ilishuka kutoka asilimia 30 hadi asilimia 23 wakati wa vita ya siku 12 dhidi ya Irani vilivyoanza Juni 13, wakati imani kwa Netanyahu mwenyewe ilishuka kutoka asilimia 35 mpaka asilimia 30. Kulingana na kura ya maoni, vita dhidi ya Irani pia viliathiri imani ya raia kwa jeshi la Israeli, kwani ilishuka kutoka asilimia 83 mpaka asilimia 77. Niliyaongea wakati huo kwa sababu Israeli ilikuwa imewaaminisha kuwa tuna jeshi imara sana ambalo linaweza kuwalinda kwa nafasi yoyote, lakini Irani walichokifanya, licha ya Israeli kuficha taarifa, majibu yake ndio haya hapa, kuwa manake kama jeshi limefanya vizuri kama lilivyotengeneza zile drama kuwa kilichofanyika Irani na kile kilichofanya ndani ya Israeli, ungeona hapa tafiti ya ndani ingepanda. Na huu ni utafiti uliofanywa na vyombo vya ndani, sio kuwa hii ni tafiti imetoka nje, ni tafiti iliyofanyika ndani ya Tel Aviv, ndani ya Israeli, kuwa haya ndiyo majibu halisi. Imani kwa mkuu wa majeshi Eyal Zamir pia ilishuka kutoka asilimia 69 hadi 62, na kwa msemaji wa jeshi kutoka 63 mpaka 56. Utafiti huo ulionyesha kuwa asilimia 28 ya Waisraeli hawaamini uwezekano wa ushindi kule Gaza, huku wengine asilimia 53 wanaona malengo makuu ya jeshi ya kukomesha utawala wa Hamas na kuwarudisha mateka kuwa yameweza kufikiwa kabisa au zaidi. Sasa upinzani, Tel Aviv inakadiria kuwa mateka 50 wa Israeli wamesalia Gaza, wakiwemo karibu 20 wanaoaminika kuwa hai. Upinzani wa Israeli na familia za mateka wamemshutumu Netanyahu kwa kuendeleza vita ili kuwaridhisha washirika wake wa muungano wa siasa kali za mrengo wa kulia na kudumisha mamlaka yake. Hilo nimelizungumza mara kadhaa, lakini naendelea. Utafiti huo pia ulionyesha kuwa asilimia 42 ya raia wa Israeli wanaondoa uwezekano wa kufikia malengo ya vita ya Israeli katika sehemu yoyote. Kulingana na utafiti huo, asilimia 61 ya Waisraeli wanaamini kuwa mkakati wa sasa wa jeshi huko Gaza haurahisishi kurejeshwa kwa mateka kutoka kwenye kizuizi, wakati asilimia 20.5 walisema kuwa sera ya sasa inachangia kuondolewa kwa Hamas, na asilimia 25.5 wanafikiri mkakati wa sasa unasaidia wote wawili, kuwaondoa Hamas na kuwarudisha mateka. Maanake hapo ukiangalia asilimia 61 wanapinga, ni hao 20 na 25 ndio wamejigawa. Utafiti huo pia ulionyesha kuwa jamii ya Israeli imegawanyika kutokana na kushindwa kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kubadilishana mateka huko Gaza, wakati asilimia 52 wanailaumu serikali kikamilifu au kwa kiasi fulani, wakati huo asilimia 45 wanailaumu Hamas. Yani kila unapoitazama namba, yani namba haidanganyi, namba inarudi pale pale kuwa wengi hawaamini kuhusu hicho ambacho Israeli inakiongea. Mgawanyiko mwingine uliorekodiwa katika maoni ya umma kuhusu kupokonywa silaha kwa Hamas Kwani asilimia 52 ya Waisraeli wanaamini kuwa inawezekana na wengine asilimia 41.5 hawaamini kuwa kama hili linaweza kufikiwa. Hamas ilishasisitiza kutoka Jumamosi kwamba haitotoa silaha zake isipokuwa taifa la Palestina huru lenye mamlaka kamili litakapoanzishwa. Lilikataa wito wa kimataifa wa kusitisha mapigano. Jeshi la Israel limeendesha mashambulizi ya kikatili huko Gaza kuanzia Oktoba na kuua zaidi ya Wapalestina 60,400. Sasa hili ndio ambalo limekuja hivi sasa. Kuna taarifa moja ambalo taarifa moja ya Netanyahu. Unajua juzi Hamas na Islamic Jihad waliachia video, walitoa video za mateka wawili wa Israel. Wale mateka wanaonekana wamedhoofika sana, na taarifa zikaonyesha ni hali halisi iliyopo Gaza, mzingiro uliopo, kwa hiyo chakula ni kama hivyo. Israel, Netanyahu akashutumu Hamas kuwa wanafanya kusudi kutowapa chakula mateka wao, huku wakiliomba shirika la Msalaba Mwekundu ndani ya Gaza kusaidia kuwafikishia chakula wale mateka. Msemaji wa Qassam Brigade Abu Ubaida alivyoenda kutoa majibu akasema kuwa wao wataliruhusu shirika la Msalaba Mwekundu kufikisha misaada kwa mateka wa Israel kuwafikia pamoja na madawa, kwa sharti kuwa wakati misaada hiyo inakwenda ni pale misaada itakuwa imewafikia watu wote wa Gaza, ndio wataweza kuruhusu kufikiwa hivyo. Lakini wakajibu wakasema kuwa hatuna upendeleo wowote, yani sisi hatutoi upendeleo wowote kwa mtu yoyote. Mateka wa Israeli ni kama wengine, watakula kile kinachopatikana, yani kile mnachoruhusu kiwafikie ndio hicho hicho. Sasa unajiuliza kuwa Netanyahu anachoshangaa kipi wakati wao wanajisifu kwa mzingiro wa kuzuia chakula kuingia, eh? Sasa unashangaa kipi? Kwa sababu aina ya video, aina ya picha ambazo mateka wa Israeli wameonekana nazo ni video za Wapalestina maelfu kwa maelfu kwa maelfu. Fikiria kuwa namba mpaka jana inasoma zaidi ya Wapalestina 150 wamekufa kwa njaa, wakiwemo watoto 93 wamekufa kwa njaa. Sasa wewe uliyedhoofika na hawa huku wengine wamekufa na njaa, bado unataka kusemaje kuwa hadi wale waliokufa na njaa na wenyewe wanaigiza kwa sababu ya kutaka kutafuta huruma ya dunia?
Rahby Digital,